Na mumetuita viongozi wote na wakina mama ambaye wako hapa mbele yangu, ni furaha. Nafurahi zaidi mpaka ya mwisho, kwa sababu najua youth ni uti wa migongo, na youth wakishikana pia hata sisi wamama wa Kambi ya Garba mmetuonyesha mfano nzuri, tutashikana. Kile advice nawapatia, hii kushikana yenu ya leo isiishie hapa, iwe mfano bora kwa Kambi ya Garba, kwa sababu katika Isiolo County mnaona kila kona vijana wameshikana, na vijana vile wanashikana wanasaidiana kwa kila kitu. Kwa elimu, yule anakosa fees mnaweza saidia. Wakati mnafanya harusi mnaweza saidia. Wakati wa mazishi mnaweza saidia. Vile inasemekana umoja ni nini? Vijana oye! Vijana power! Vijana power! Sisi kama wakina mama na wazee ambaye mnaona hapa mbele tukiwa hata na chief wetu Siad, tuko 100% kuwa na nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi ni watoto wetu, sisi tumewazaa. Na tukiwazaa tunataka mfaulu katika maisha yenu, mfaulu kikazi, mfaulu kielimu na mfaulu kwa kila kitu. Kwa hivyo mimi nawaomba mshikane, msaidiane. Yeyote mnaona ameharibika, amekata kona, kwa sababu maisha ya saa hii, wengine wamesoma wamemaliza college, wengine wamemaliza university. Kwa sababu ya depression mtu anaenda kuingia kwa dawa ya kulevya. Hata hiyo mupeane advice, waambie ndugu yako kuingia kwa dawa wa kulevya sio nzuri, wacha tukusaidie, tukupatie hela kiasi fulani ufungue biashara. Ni kama umoja kama iko, nawaambia tutasaidiana sana. Kwa hivyo vijana nawaomba msiwe na ukabila, muzike ukabila, muzike ukabila kwa kaburi ya saha.
Na chanzo cha hii mkutano ni sisi vijana Kambi Garba tumeamua kushikana kwa sababu tuko nyuma sana. Ukiangalia area zingine vijana wameshikana kwa usaidizi wa viongozi wao na wazee wao, wako sawa, wamejipanga, lakini sisi Kambi Garba hapa tuko nyuma. Mambo ya ukabila. Saa hii ukiangalia hapa kuna kabila mingi Kambi Garba. Sisi venye tumeshikana hivi youth, hakuna kabila ambaye yuko hapa ndani. So ile kitu mimi nawaomba wazee wetu, mtu support, msiturudishe nyuma. Sisi venye tumeshikana hivi tuko na mpango wetu ya kuwa tangu hii mkutano hapa hii ni step ya kwanza tumechukua. Tuko na another step ambaye inshallah sidhani kama vijana Kambi Garba moja next time itasemekana huyu kijana anakaa mbaya ama huyu ni mvuta bangi sijui nini. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajirekebisha. Community leaders, opportunities zikifika hatujui za Kambi Garba youth zinaenda wapi. Kwa hivyo ile kitu mimi naomba community leaders, kama kuna opportunities zitapatikana, tafadhali mtukumbuke. Sisi tuko vibaya, tuko vibaya kuliko area zingine. Huyu mama Christine Karambu ametulia sisi wote na akaishi na kabila ambaye iko ndani ya Kambi Garba na akawalea vijana wengi hapa, sisi wote kama mama yetu, na yeye peke yake ndo Mmeru ambaye ako Kambi Garba. Ajaangalia nani ndo kabila fulani. Venye huyu mama ametulea sisi naye tushikane hivyo kama mandugu.
Tungetaka kuona mwelekeo bora ambaye muko naye, na hii ni mwanzo tu, it is not the end, you have just reached a very nice stage. Pongezi kwenu. Bwana Chief, kwa sababu uko hapa na ukiwa hapa serikali iko hapa, na kama serikali uko hapa, hebu pigieni Chief makofi tafadhali. Bwana Chief, kama wewe uko hapa, hali ya usalama katika kijiji ya Kambi ya Garba inadorora. Hali ya usalama katika kijiji ya Kambi ya Garba inadorora vibaya, na sioni ni kwa nini hatuwezi kupata bunduki ya Home Guard Ile ambayo inatajwa na Kambi ya Garba miaka na mikakati. Vijana ya Kambi ya Garba, ni kweli si kweli? Bwana Chief, hatujui sababu, na kwa sababu hata chief yako mdogo amefika na wewe uko hapa, mtuelezee kwa nini Kambi ya Garba haiwezi kupata bunduki ya Home Guard ile kijiji zingine zinapata. Ukiona vijana wamesanyana hivi, hiyo inamaanisha bangi imepungua. Imepungua ama haijapungua? Imepungua ama haijapungua? Hebu muonyeshe kwa mkono. Chief aone ya kwamba imepungua. That's why muko normal, that's why mumejiorganize siku ya leo. Asante sana. Bwana Chief, that is not enough. Chang'aa iko Kambi ya Garba kijiji, as from where I am standing right now, kuelekea na hivi imepangwa hivi kama hata ndio inakuwa distributor ya town. Hiyo maneno natakikana iingiliwe ndani. Bangi imepungua lakini bado haijaisha. Vijana, kateni kura. Hiyo ndio ngao ambaye mtakuwa naye, hiyo ndio mtarudisha viongozi mnaowataka, na hiyo ndio viongozi wale hamuwataki mnawatoa na hiyo kura zenu.
Issue na drugs venye imeongelewa na mzee wetu Omar Gabra, drugs nafikiri hii Manyatta yetu iko 20%. Na hata wale machifu wetu hapa wakienda masemina huko ni mzuri waongee ile kitu sisi tunasema hapa. Kambi Garba drugs iko very chini, iko chini sana. Vijana wetu hawako kwa mihadarati. Ile kidogo ni hawezi kosa wawili watatu ambao wanajaribu tu, kwa sababu ni hata marketplace lazima ikuwe na mad person, si ndio? So bangi, sijui mihadarati, hiyo makete tunasikia mitaa zingine, hapa hatuna. Na tunashukuru na tuendelee hivyo vijana. Ile ingine, ile kitu inaua unity ni ukabila na siasa. Na hawa vijana hawako kwa siasa wala hawako kwa ukabila. Ukabila iko kwa mama na wazee wetu. Kwa hivyo ikuwe ni example kwetu pia kwa elders wetu, wa mama wetu, ya kwamba vijana wametuchallenge. Na hii challenge to accept. Engagement ndio iko chini sana hii Manyatta. Mpaka labda mwanasiasa ingie hii Manyatta ndo watu wakimbie wakutane. Tuache hayo mambo. Wazee tutafute hii vijana bila wao kuwatafuta, ikuwe challenge. Next time nyi muwaite. Mukae nao chini, musikize wamefika wapi. Na vitu zingine si lazima waambie. Hii vijana wakiendaga kucheza mpira, mimi najua hali yao. Hata kama sometimes siwafati, wanaenda mpaka Ngarmara, wanaenda Achas, wengine wanatumia pikipiki. Wakienda kucheza mpira kutoka leo, muwafanyie husda kidogo, wekeni kitu kidogo kidogo ya mafuta, waende wanunue maji. Yale mengine, unajua mpira inakuwaga na rivalry. Lakini for the first time Manyatta yetu timu mbili zenye ziko hapa zimeshikana. Ni kweli ama uongo? Na hiyo ndo chanzo nyinyi wazee na wamama wetu mnafaa kusupport. Oja ijole tunati ate mpira tabatu demte shilingi 50 50 darbafu. Sio lazima waseme, sio lazima waombe.
Hawa vijana hawana kabila, kabila imezikwa kwa hiyo kaburi. Hawa ni watu ya Kambi Garba, hawana kabila. Na tena tuna support hawa vijana ya mpira. Tumepromise hawa vijana tunamletea ma t-shirt. Hawa vijana Kambi Garba, timu zote mbili t-shirt yao iko kwa meza. Ya tatu, hapo leo hatujakuja kwa siasa, tumekuja leo umoja ya Kambi Garba.
Tukipata na mtu ambaye atatutafuta politician tumuone, lakini kenye tunamwambia tuko hivi wa vijana, unatupea nini? Hebu tuandikie wa vijana wawili polisi, tuandikie wa vijana watatu jeshi.
Akitupatia 5,000 tutagawana hapa so mbili mbili na story iishie hapo. Akikuja hapa tunaambia unatufanyia nini sisi wa vijana wa Kambi Garba? Kama ni pikipiki, pikipiki 5. Pesa hatutaki. Pesa hatutaki. So tukimwambia hivyo ama opportunity imetokea, kazi watu watatu, sio vijana tunakuja tunakaa chini, tunachagua vijana wawili ama watatu ambaye tumesikizana, tunapeleka jina mbele ndio tuandikiwe kazi.
Hii mulika mwizi si peke yake kuna shida, kuna kadhaa kama nane within Isiolo. Kuna Zabula, kuna Yaodha ambazo ziko na shida, zote ziko kushughulikiwa. Jana municipality imetuma nani, contractor amekuja akaiangalia. Baada ya kuiangalia akaiaccess, unajua lazima kwanza uangalie nini inahitaji. So iko na shida kidogo kidogo, wameenda Nairobi wanaanza kununua hizo vitu zenye zinahitajika, lakini ya Kambi Garba before itengenezwe lazima kwanza imuviwe, na before imuviwe lazima kwanza ikuje kwa community. Si kuna kuanga na community participation, lazima nyinyi mtuambie hii mulika mwizi inafaa kuwekwa mahali fulani, si ndio? Kama penye iko sahii imekataliwa, lazima tuwaulize mnataka tuiweke wapi?
Sijui nitasema aje, lakini nimefurahi sana. Mungu ambaye amewaweka hiyo roho ya kuwa na hiyo unity ni Mungu wa maajabu. Si tushukuru Mwenyezi Mungu, si ndio? Niko tangu niajiriwe kazi, nimeajiriwa 2012, 14 years in service, sijawahi ona mambo kama hii.
Ni kweli ama uongo? Hiyo ni watu wawili watatu wanasema. Nataka kusikia hiyo sauti. Hiyo bangi Mzee Omar Gabra alisema imepungua, imepungua? Mimi sijasikia hiyo sauti. Nimeuliza hiyo swali kwa sababu unajua tusipoelezana ukweli hatutaenda mbali. Hapa tulisema hizo vitu drugs, bangi, kete, chang'aa inatakana ipungue. Mahali watu wameshikana, obvious hizo vitu zingine inafanya nini? Inapungua. Lakini kwa bahati mbaya sasa nimetoka tu hapo nje kidogo, nimesikia hiyo harufu haijanipendeza, hiyo kidogo haileti picha. So kama tumesema tumeungana na tumekuwa kitu kimoja, inatakana hiyo kuungana, tutumie hiyo nafasi kupigana na changamoto kama hiyo. Hizi dawa za kulevya ni changamoto kwetu sisi kama wakaaji wa Kambi Garba, lakini tukiungana venye tumeungana saa hii tunaweza maliza hizo vitu yote mkiwa na support yetu sisi kama serikali. Sisi tutawasupport hawa vijana wetu ambayo wameingia kwa hizo mihadarati, tuwalete polepole, tutoe kwa hiyo mahali wako mpaka wawache hizo mihadarati wanatumia, si ndio? Hizo ingine ya chang'aa na nini, sisi tunajua vile tutamaliza tukiwa na Madam Chief hapa, tutaingia kwa hizo manyumba, mtatusaidia tu na information. Sasa hivi watu wamekuwa wajanja, wanaficha mahali ambayo haionekani, lakini nyinyi mkitupatia information tutaingia kwa hizo shimo na hizo vitu mtaona action very soon, tutachukua na tutaimaliza. Sio tu na mdomo mnasema tumeshikana, inatakana mkuwe na youth groups, mkuwe na certificate. Umesikia vile sub county administrator alisema hamupati support ama hamupati vitu zingine ambayo wengine walapata kwa sababu hamuna hizo magroups. Inatakana mkuwe na magroups, mkuwe na certificates, mkuwe na activities, ndio sasa muweze kusaidika. Ikiwezekana hata hiyo magroups iendelee, mkuwe na CBOs na SACCOs, ndio ifanye nini, muweze kusaidika.